Alhamdulillah, ni jambo la kuweza kumshukuru Mungu. Hatimaye familia nzima ya Diamond Platnumz imeweza kuwasili salama salimini hapa katika jiji la Dar es Salaam. Walipokuwa wakitokea huko Zanzibar jana, kuliweza kuzuka taharuki kubwa sana. Mtoto wa Diamond Platnumz ambaye ni Tiffah Dangote aliangua kilio humo ndani ya boti. Alikuwa akilia mno kutokana na kwamba alikuwa amejawa na hofu na wasiwasi alipokuwa amepanda hiyo boti na kuweza kuzua taharuki kubwa sana ndani ya boti ambayo alikuwa amesafiria kutokea huko Zanzibar wakija hapa katika jiji la Dar es Salaam. Jana mtoto huyu wa Zari Tiffah Dangote aliweza kumwaga sana machozi humo ndani ya boti kama unavyoona hapo. Alikuwa akilia kweli kweli, na hii ni kutokana na kwamba alitoa huyu Tiffah Dangote alikuwa akiogopa jinsi boti inavyopita juu ya maji, kitendo ambacho kiliweza kumfanya aingiwe na hofu na wasiwasi na kuanza kulia kweli kweli. Mahali ambako alikuwa amekaa huko, alikuwa amekaa na wenzake, alikuwa amekaa na Nilani, alikuwa amekaa na mtoto wa Esma ambaye ni Taraji pamoja na yeye. Sasa kitu ambacho kilimfanya Zuchu aweze kuamka katika siti ambayo alikuwa amekaa pamoja na Diamond Platnumz na kurudi nyuma kidogo kwenda kutazama nini haswa ambacho kinamsibu Tiffah Dangote, na alikuta Tiffah alikuwa akimwaga machozi, kitu ambacho kiliweza kuzua taharuki kubwa sana humo ndani ya boti, na ikabidi Zuchu aweze kumchukua Tiffah Dangote na kuweza kumpeleka siti ya mbele kwa sababu amekaa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Ikabidi Zuchu aweze kumwachia hiyo siti ili Tiffah Dangote akae pamoja na baba yake, baada ya kuona tu kwamba Tiffah alikuwa akilia sana, amejawa na hofu, kuogopa namna boti inavyotembea juu ya maji katika hiyo bahari ya ocean ambayo imeweka mpaka mkubwa, lazima upande boti ndio uweze kufika hapa katika jiji la Dar es Salaam, otherwise upande ndege, hakuna lami. Sasa Tiffah Dangote jana alimwaga sana machozi na kuweza kuzua taharuki sana, kuweza kutrend katika mitandao ya kijamii, na Zuchu aliweza kuvaa jukumu zima la kuweza kumbembeleza mtoto huyo, mtoto wa Zari, kuweza kunyamazisha na kumuondolea hofu kwamba watafika salama. Huyu ni Tiffah alikuwa akilia, kitendo ambacho kilimfanya Diamond Platnumz aweze kushangaa sana kwa nini mtoto anaogopa kupanda boti, kwa nini mtoto hayuko sawa kabisa baada ya kuweza kupanda boti na kuangua kilio kikubwa, kitendo ambacho kiliweza kuzua taharuki humo ndani ya boti wakati wakitokea Zanzibar na kuja hapa katika jiji la Dar es Salaam. Kama unavyoona hapo ndani ya boti, ilibidi Tiffah akae mbele kwenye siti ambayo ilikuwa amekaa Zuchu na kuweza kukaa hapo pamoja na baba yake, na alifunikwa na taulo kwa ajili ya kuweza kujificha kuogopa mawimbi ya bahari yalivyokuwa yakipiga humo wakati wakisafiri kwenye hiyo boti wakielekea katika jiji la Dar es Salaam wakitokea huko Zanzibar. Sasa tayari wameshafika salama, wamefika salama salimini, na tayari wamefikia nyumbani kwa Zuchu, kwa sababu jana ilibidi tu Zuchu aweze kuwapeleka hapo nyumbani kwake maeneo ya Masaki, ndiko ambako wamefikia, kutokana na kwamba Tiffah Dangote alikuwa bado hana amani, alikuwa amejawa na jazba kubwa sana, ikabidi Zuchu aweze kuichukua familia nzima na kuweza kufikia hapo nyumbani kwake Masaki, kwa sababu walifika mida ya saa 2 usiku, walikuwa wakitokea huko Zanzibar kuja hapa katika jiji la Dar es Salaam. Mae Mungu si Asmani, ni jambo la kuweza kushukuru Mungu, wamefika salama salimini. Kila kitu kimekwenda sawa, sawia kabisa, na familia nzima ipo nyumbani kwa Zuchu maeneo ya Masaki, na waliweza kupokelewa hapo usiku huo mida ya saa 2 walipokuwa wakiwasili hapo mjengoni nyumbani kwa Zuchu. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana.